Kwenye session hii nakwenda kuzungumza na wewe jinsi ambavyo dhana ya cascading inafanyika katika ngazi mbalimbali za kiserikali, ambapo tunasema ni cascading across levels of government, ambapo katika tunapozungumza hilo swala tunamaanisha strategic planning na result based management kwenye level mbalimbali za kitaifa, ambapo tunaposema kwenye level ya kitaifa tunazigawa kwenye ngazi kubwa nne kama ifuatavyo. Yaani hapa tunaangalia jinsi ambavyo kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, jinsi ambavyo hizo malengo ya kitaifa yanavyokuwa yanashuka kutoka kwenye ngazi moja mpaka kwenye ngazi nyingine kwa utaratibu tunaoita cascading. Ambapo tukianza na level ya kwanza kabisa tunaita national level. National level hapa ni sehemu ambapo focus yake ni kwenye National Development Frameworks, ile mipango ya taifa ya maendeleo, dira, long term perspective, 5 years development plan, of course mpaka ruling party manifesto inaingia hapo, lakini the focus pale ni impact, kwa sababu hizi ndo zina define long term vision and development impact. Nasema maono makubwa ya nchi na inataka kuona matokeo gani kwenye level ya society. Kwa hiyo tunasema hizo ni level ya kwanza. Baada ya level hiyo inafuata level ya pili ambayo sasa inakuja sector au sub, na subsector. Kwenye sector na subsector hapa focus inakuwa yenyewe sasa ni kuangalia zile sector outcome zinazohusiana na sekta husika. Kwenye level ya taifa tusha define national outcome and impact. Sasa sekta inakuja kujinarrow kwenye mambo yanayohusu sekta yake au subsector yake yenyewe. Inachokifanya kwenye level hii ya sekta ni kufanya translation ya zile plus priorities ambazo zipo kwenye mipango ya kitaifa, lakini yenyewe ina translate kwenye level ya kisekta, kwamba kama kuna masuala yanayohusu transport sector, kama kuna masuala yanayohusu maybe health sector, basi sekta mambo hayo yatazungumzia chini ya sekta ya afya. Yanayozungumzia masuala ya transport yatazungumzia maybe kwenye chini ya transport sector. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ndio kama nilivyosema, ni kufanya translation ya priorities au aspirations ambazo zipo kwenye national frameworks kuja kuzishusha kwenye level ya kisekta na kuweka utaratibu mzuri wa kuzicoordinate interventions zake ili zifanyike kwa utaratibu ambao kweli utaleta matokeo, na ndio maana tunasema working as one the government, maana inaitwa integrated result based management. Ikitoka hapo inafuata kwenye level ya ministry. Baada ya kutoka kwenye level ya sector na subsector, inashuka kwenye level ya wizara. Sasa wizara kazi yake ni kufocus kwenye ministries specific outcomes and the contributions into sector outcomes. Kwa wizara zenyewe zinachukua yale mambo yaliyokuwa kwenye sekta, zinai translate kwenye level ya wizara husika na kuonyesha pia mchango wake katika kufikia zile outcome na zile zilizokuwa stated kwenye sector level. Kwa kama kuna STP, Sector Transformation Plan, kama kuna Health Sector Strategic Plan, ni kazi sasa ya wizara. Kwa mfano Wizara ya Afya itasema yenyewe mchango wake kwenye kutekeleza yale yaliyopo kwenye Health Sector Strategic Plan, itasema TAMISEMI vile vile nayo itasema kwenye Health Sector Strategic Plan mambo specific yanayohusiana na hiyo wizara ya TAMISEMI ni mambo gani. Ofisi ya Waziri Mkuu itasema vile vile. Kwa hiyo tunasema hayo ndio mambo ambayo yanakuwa yanazungumza kwenye ministry level. Ikitoka hapo inashuka kwenye level ya public entities, zile institutions. Sasa kwenye level ya institutions, wao kazi focus yao sasa ni kudeliver output. Principle ni ile ile, ni kufocus kwenye zile outcomes zilizopo kwenye level ya line ministry, lakini sasa unajinarrow kwenye level ya taasisi yako. Ukijinarrow kwenye level ya taasisi yako, unasema unakwenda kufanya nini ili uchangie kwenye outcome ipi ya kwenye level ya wizara. Kwa hiyo tunasema focus on delivery, on PE, delivering output and the contribution into ministries outcomes. Kwa kwenye public entities na deliver output na kufanya implementation activities contribute kwenye higher level results, ambazo higher level results immediate kwao ni zile outcomes za kwenye ministry. Well, let's say nipo da TMDA.
Nalo kwenye mambo yanayohusiana na udhibiti wa dawa na vifaa tiba, lakini haya nitayaangalia. Je, nikiyatekeleza haya mambo, outcomes zangu zinachangia kwenye outcomes zipi za kwenye afya, Wizara ya Afya? Kwa hiyo naenda kusema yes kwenye outcomes za Wizara ya Afya, kwa mfano masuala ya kupunguza vifo kwa kina mama na watoto. Nazungumzia life expectancy, ndio lazima niseme yale anayofanya yana contribute hivyo hivyo hivyo. MSD atasema yale yanayochangia kule, hivyo hivyo bima ya afya atasema yanayochangia kule. Kwa hiyo is the way ambavyo institutions sasa kwenye level ya chini hapa zinavyo demonstrate namna gani zinaenda kuchangia kwenye kufikiwa kwenye higher level outcomes, ambapo tukisema higher level outcome ni zile zinazofollow kwenye sekta ya afya, lakini specifically zile zilizopo kwenye line ministry. Ndiyo utaratibu wa kufanya cascading. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba cascading ina create a line of sight where each level contribute direct to the development of the achievement of the level above. Inaonyesha namna gani level iliyokuwa chini, kwa mfano public entity inaonyesha mchango wake kwenye level ya juu, inaonyesha kwenye level yake ya hivi, hali kadhalika. Kwa utaona PE zitakuwa zina performance results zake zinachangia kwenye ministries performance results, ambazo ministries performance result zinachangia kwenye subsector au sector performance results, sector zinachangia kwenye national development plan outcomes and impact. Na vivyo hivyo hizi za kwenye national level zitachangia kwenye global development ambazo kule tuna sustainable development goals. Kwa hiyo hii ndio dhana ya cascading ya planning au strategic planning kwenye level ya kitaifa. Thank you, tuonane kwenye session inayofuata.